Kituo cha utayari cha soko la Mkombo kimepokea watoto jumla 120, ikiwa wavulana 64, wasichana 56, jumla 120. Kituo cha utayari cha Mkombo kinakabiliwa na changamoto mbalimbali katika uwezeshaji wa watoto kama vile: namba 1, baadhi ya wazazi kuwa na mwamko duni katika utoaji wa michango na uji wa watoto.
Ehe, umewahi kuwapikia hawa watoto?
Hapana.
Ah, tayari umeona mkuu wa shule, mwalimu mkuu?
Maanake michango.
Aha, kwa nini hawa watoto hawajala?
Maana kutokana na hali ya mwaka jana ambayo ilikuwa ni haba kwa mvua.
Tuambie.
Ndio maana wazazi wengi kuwafuatilia kwamba toeni nani mchango, wanasema hatuna chakula hata nyumbani kwetu. Kwa hiyo hicho ndio kimesababisha wasitoe mchango.
Mtoto ili ajifunze lazima ale, tena hawa watoto wadogo. Na tutoa maelekezo hayo kwamba kuwepo na kamati ya chakula, awepo mwenyekiti, katibu, muhazini na wapishi wawili, kwa sababu nyinyi mna idadi ya watoto 123, ni wengi, japo hapa naona ni wachache. Kwa hiyo natoa maelekezo kamati iundwe, hawa watoto kuanzia kesho waanze kula. Na nielewa ninachokiongea? Kuanzia kesho hawa watoto waanze kula. Tutaelewa hapa baadaye wataanzaje kula. Sawa? Na lingine mahudhurio. Chakula nimeshamaliza hapo. Mahudhurio. Yaani kwa jinsi nilivyopita nimeona nyumba ni nyingi, kijiji kimechangamka, watu wana afya njema, ina maana kuna watoto wengine. Na nimewaambia wazazi wengine wameenda mashambani. Tafadhali viongozi tushirikiane, watoto waje. Nitafuatilia. Afisa elimu kata?
Sawa.
Nitafuatilia. Mimi napenda kufuatilia.